Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisha tena katika tafakari yetu Jumapili hii, na Jumapili hii tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 6. Inahusu Yesu kukataliwa huko kwao Nazareti. Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake, kwa jamaa zake na nyumbani mwake. Hakuweza kutenda miujiza hapo, ila aliwawekea mikono wagonjwa wachache akawaponya. Alishangaa sana kwa sababu ya kutoamini kwao. Ndugu zangu katika Kristo, katika Jumapili hii tunaalikwa kutafakari aliyopitia Yesu Kristo, kutafakari maisha ya Yesu Kristo, kutafakari utume wa Yesu Kristo, kutafakari umisionari wa Yesu Kristo, kutafakari kazi ambayo alitumwa na Baba yake ilivyokuwa, kwamba haikuwa kazi rahisi, haikuwa kazi rahisi. Tuseme hivi, swala zima la kuishi matakwa ya Mwenyezi Mungu, kutenda kama Mungu anavyopenda, kuwa mtu wa haki, kuwa mtu mwenye kupenda wengine, kuwa mtu mwenye kuwatakia wengine mema, kuwa mtu mwenye kusaidia wengine, sio swala ambalo linakubalika kirahisi, hasa nyumbani kwetu, hasa kwenye mazingira yetu, hasa kwenye familia yetu. Tunaalikwa kutafakari na Yesu kwamba mbali na hilo kutokuwa rahisi katika mazingira tunayoishi, katika familia zetu, katika nyumba zetu, katika kijiji chetu, katika mitaa yetu, katika parokia yetu, katika mazingira yetu kwa ujumla, tunapaswa kuendelea kuwa mashuhuda wa Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Nimesema hivyo kwa sababu gani? Nataka kumwalika kila mmoja wetu ajaribu kuingia katika mazingira ya nyumbani kwake. Ukiwa unasaidia sana watoto wa jirani, ukiwa unasaidia sana watu wengine ambao sio wa nyumbani, au hata ukiwa unasaidia watu wa nyumbani lakini ambao sio wa familia, wanafamilia hawapendi sana hilo. Wale watu ambao umezaliwa nao tumbo moja, wale ambao unaishi nao katika nyumba moja hawafurahii kiasi kwamba wewe unafanya jambo jema kwa ajili ya watu walioko huko nje. Hiyo ni la kwanza. Hiyo ni la kwanza. Hilo ni la kwanza, kwamba ukiwa unafanya jambo jema haukubaliki nyumbani kwako. Nyumbani kwako mwenyewe wanakupiga vita. Mbona unasaidia fulani? Mbona fulani ni hivi na hivi? Utasaidiaje fulani? Mbona fulani ni hivi na hivi? Sasa wataanza kukupinga kusaidia kwako watu wengine. Sasa hiyo ni hatua moja ambayo pia Yesu Kristo alipitia. Jambo lingine ni kwa wanafamilia kutoamini kwamba wewe unafanya jambo lile kwa wema. Kuamini kwamba labda unafanya vile kwa sababu unataka kupata faida fulani. Ni wangapi kwenye familia zao ndugu zao wenyewe wanaonyesha kidole kwa sababu wamefanikiwa kwenye maisha. Ah, fulani amefanikiwa kwenye maisha, mbona tunamfahamu huyo? Sisi kwani mtoto wa maskini tu hapa ameinukaje leo? Sasa inakuja yale masuala ambayo tushaongea pia katika tafakari nyingine kwamba wengi wanakimbilia kusema, unajua siku hizi anaenda Freemason ndio mambo yake yamekuwa mazuri. Kwa hiyo wanatafuta jinsi gani ya kuhalalisha kile chema ambacho kimekutokea au mafanikio ambayo umepata katika maisha yako kwa kutumia kitu kibaya. Tumetafakari na Yesu akiwa anatuhumiwa kwamba anatoa pepo kwa Beelzebuli, kwamba anatumia pepo kutoa pepo. Sasa ukumbuke pia kwamba unapopata mafanikio, wale waliokuzunguka wa kwanza ndugu zako ndio wanaojua kwamba umepata mafanikio. Kabla ya watu wa mbali kujua, ni watu wa karibu kwanza wanajua. Lakini hawa watu wa karibu hawakupokei vizuri kwa sababu umefanikiwa. Hata wakati mwingine najiuliza, walitaka uwe maskini daima? Walitaka uhangaike, uendelee kuwa maskini, uendelee kudidimia kiuchumi, au usiinuke, usipate maendeleo? Au wewe ambao ulienda shuleni ukasoma ukaelimika, hakutaka upate kazi? Mara nyingi najiuliza haya maswali kwa sababu pindi tu unapofanikiwa yataanza maneno, hasa pale kwenye maeneo unayoishi, kwenye mazingira yako, kwenye kijiji chako, hata kwenye familia yako, kwenye parokia yako, kwenye mazingira yako, watu wataanza kunyosha kidole, kujaribu kuhusisha mafanikio yako uliyopata na mambo mengine ambayo hata hayapo labda. Kwa hiyo ndugu zangu katika Kristo, ni jambo la kwenda, hata Yesu alilipitia. Yesu alikuwa unafanya mambo ya mafanikio na kadhalika, wana familia hawa ndugu zake ambao tuliona pia Jumapili kama mbili zilizopita, Wanafamilia wa Yesu Kristo hawa tu ndo wa kwanza kusema, mbona fulani tunamfahamu, si mtoto wa mseremala huyu, ametoa wapi elimu yote hii, ametoa wapi busara zote hizi? Wanashangaa. Alafu badala ya kupokea kwa matumaini na furaha, kwa furaha kwamba wala tumepata mkombozi katika mji wetu, tumepata mkombozi katika kijiji chetu, tumepata mkombozi katika maeneo yetu ambaye anafanya mambo ya ajabu na anatufundisha mambo mazuri ya kutufanya tuwe na utu zaidi. Au kutufanya tuwe binadamu wakamilifu, kutufanya tuwe na utu zaidi, kutimiza matakwa ya Mungu zaidi hapa duniani. Sasa badala ya kufurahia kwamba walao mji wetu, familia yetu imetoa mtu kama huyu, wanakuwa kwanza kuwa na wasiwasi, mbona huyu mtu tunafahamu ni hapa tu, ametoa wapi vyote hivi? Ile kuanza kutafuta chanzo ni nini? Na bila shaka wengi ndio maana walikimbilia chanzo chake, ni shetani huyu, anatumia nguvu ya shetani kufanya hivi. Haya mambo yanatokea katika maisha yetu ya kila siku, kule majumbani, kule kijijini, kule mitaani. Yanatokea watu wakiona umepata mafanikio fulani, wao unafanya mambo mengine ambayo sio ya kawaida, labda kwa sababu ya vipaji ambavyo Mungu amekujalia. Ukiwa unapata mafanikio sana, unapiga hatua sana, watu wanaanza kupiga vita wakisema kwamba inakuwaje, mbona huyu tunafahamu hata hajasoma sana, labda wakasoma tu mpaka darasa la 7, utajiri wote anatoa wapi huu? Au huyu mbona amesoma mpaka pale, anakuwaje tena sasa hivi anakuwa ameshapata cheo kikubwa hivi na kadhalika. Mambo watu wengi hawafurahihi kama mtu wa kwao anapiga hatua. Yaani kuanza tu kwamba na kusema hii ni mbaya sana inapotokea kwenye familia, kwamba kwenye familia mnamchukia mtu fulani, badala ya kumfurahia na kusema Mungu umetuletea mkombozi, walau atatuinua, atatutoa pale tulipokuwa na kutupeleka kwenye hatua nyingine, badala ya kumshukuru Mungu na kumwombea Mungu huyu ambaye ametumwa kwenu aweze pia kuwa msaada kwenu kama anavyokuwa msaada kwa wengine kule nje, mnaanza kukaa na kuanza kumtuhumu na kuanza kumsingizia mambo ambayo hata hayapo. Vivyo hivyo walifanya na Yesu Kristo. Kama nilivyosema, ni dhambi kubwa sana, ni vibaya sana kukataa wokovu. Ni dhambi kubwa sana, ni kosa kubwa sana kukataa ahueni ya maisha ambayo Mungu anaweza kuwaletea kupitia mtoto mmoja wa familia, kupitia mtu mmoja wa familia, kupitia mtu ambaye tunamfahamu, ambaye amezaliwa hapa kwetu na ambaye amekulia hapa kwetu, tunamjua vizuri. Sasa kama akija na mafanikio ni kwa faida yetu sisi. Tusipompokea kwa moyo mkunjufu na hata kumwombea ili mafanikio yake basi yaweze kuwa chachu kwetu, basi tunakuwa tunakosea. Na mara nyingi basi mtoto kama huyu anaondoka nyumbani, harudi tena. Hata akirudi anarudi tu labda kwa mambo yake na anaondoka, anakimbia, hajihusishi tena na ndugu jamaa na marafiki, kwa sababu hawamkubali, hawampokei kama alivyo, hawafurahii yale mafanikio aliyopata. Wanabaki kusengenya tu na kutafuta ni kwa jinsi gani amepata hiki na hiki na kile, na matokeo yake wanafanya kijana wa watu au mtoto wa watu anakosa amani, anakosa hata furaha ya kuona kwamba sasa nimefanikiwa, nifikiri kwamba tumefanikiwa wote, lakini nimefanikiwa mwenyewe na wote wananyoshea kidole na kunihukumu, wakijaribu kusema kwamba baba pengine sikustahili. Sikustahili kwa sababu mimi ni mtoto tu wa fulani na sina la ajabu ambalo lingenisaidia nifanikiwe kiasi hiki. Kumbuke tu kwamba kuna tafakari nishawaambia, mtoto yote anayezaliwa katika familia fulani, katika kijiji fulani, katika mtaa fulani, katika mkoa fulani, katika nchi fulani, ni majibu ya Mungu ya sala zetu. Huyu mtoto anakuja na vipaji na uwezo na kadhalika, na pindi anapolelewa kimsingi, anapolelewa kwa msingi mzuri kumwezesha afikie kile kiwango cha kuanza kutumika, anakuwa ni mkombozi wa mazingira yale aliyompokea. Sasa endapo sisi tutakuwa wa kwanza kumnyosha kidole na kuanza kusema mbona tunamfahamu ni wa kawaida tu, si hapa hata amekulia inakuwaje anafanya hiki na hiki na hiki. Mungu huwa anamsaidia mwanadamu kupitia wanadamu, na wanadamu hawa wanazaliwa wanakuwa watoto wadogo, wanaweza kuwa ni wajinga, hata makamasi wanatoka na kadhalika. Anapokuja kuwa mkubwa, unashangaa anakuwa hata waziri wenu, anakuwa hata mbunge wenu, hata anakuwa mwalimu wenu, anakuja anakuwa hata mtu mkubwa kwenye jamii ambaye anasaidia jamii iweze kuinuka. Sio wote ambao mmewaona wakikua katika kijiji pale kijijini wakilima kama ni wakitoka na makamasi wakivaa nguo chafu kama nini. Mimi najikumbuka hata mimi nilipokuwa mdogo. Najikumbuka nilipokuwa mdogo nikienda shule nacheza mpira, nguo zote chafu chafu, nikirudi nyumbani nimechafuka na chafu. Hakuna mtu ambaye angeweza kutabiri kwamba leo ningelikuwa misionari nje ya nchi yangu. Hakuna mtu ambaye angetabiri leo ningekuwa padri nikiwahubiria hapa hivi. Jua nalishaandaa huu mradi. Sasa mtu angeweza kusema, mbona fulani familia fulani mbona ni hivi na hivi. Yule kwanza amelelewa na babu na bibi, hata asingetoka kwa mtu, imekuwaje ametoka kwa mtu? Unaona, kuna watu pia wanaweza kuwa wanasema hivyo. Yanatokea haya mambo, yalimkuta Yesu na yatatukuta sisi. Tunapaswa kuwa wajasiri, Hata kama basi Mungu akujalia hivyo vipaji, akujalia na nini, usikasirike. Yesu hapa anachofanya anaondoka tu, hafanyi jambo lolote jema kwa watu, anawaponya tu wale ambao wanaamini na nini, na anaondoka zake kuwaendea wale ambao kweli wanampokea kwa dhati. Hivyo hivyo inatokea katika jamii zetu, watu wengi ambao hawakubaliki katika familia zao, ndugu zao hawakubali, au mazingira yaliyowazunguka hawakubali, wanaondoka wanaenda kuishi sehemu nyingine, na kule labda wanakubalika zaidi na wanakuwa wa msaada mkubwa zaidi. Kumbuka kwenye vijiji vyetu kule watu wangapi ambao hawakubali watoto wa fulani na fulani ambao wamekuja, labda wanataka kuwekeza sehemu fulani, wanataka kufanya hiki na kile, na wengi wanakataa kwa sababu tu hawajui imewezekanaje mtoto wa fulani imekuwa hivi na hivi, haiwezekani kuwa mtoto wa fulani na fulani ambayo ni wa ukoo ule imekuwa hivi na hivi. Kwa hiyo hawataki kuwapa fursa ya kuweza kukomboa kiuchumi mazingira yaliyowazunguka, kukomboa kiafya, kukomboa kijamii na kadhalika mazingira ambayo alizaliwa na kukulia. Tunaalikwa ndugu zangu katika Kristo kujifunza kwa Yesu Kristo. Tunapokataliwa katika mazingira yetu, tunapokataliwa pale tunapoishi, tunapokataliwa pale tunapofanya kazi, tusikate tamaa. Tuendelee mbele, tusonge mbele kuendelea na wito wetu, tusonge mbele kuendelea na yale matakwa ya Mungu katika maisha yetu. Ukiwa mkweli, ukiwa mtu ambaye mtenda wema hata kazini, kwenye kituo chako cha kazi, haukubaliki sana. Wengi wataanza kuonyesha hapa tunamjua nyumbani kwake hata si wako hivi na hivi, anakuja hapa anajidai kwamba ni msafi na kadhalika, anataka kufanya hiki na kile, na watu watakubeza, watakufanya nini. Ilimtokea Yesu Kristo. Jifunze pia naye kukubali kama hali hiyo inakukuta katika maisha yako, na muombe Mungu akusaidie, akupe ujasiri na busara za kuto kujibu kwa jazba, za kuto kujibu kwa maringo, kuyapokea, lakini kusonga mbele na matakwa ya Mungu, kusonga mbele na yale ambayo Mungu anakuangazia uyafanye katika maisha. Tutanyoshewa vidole sana, tutakataliwa sana, watu wengi watakuzikubali kazi zetu, watu wengi watakubali mafanikio yetu, lakini visiturudishe nyuma, visitukatishe tamaa. Tujifunze kwa Yesu Kristo ambaye hakukata tamaa, alisonga mbele hata kama alikataliwa na wana jumuiya wenzake, hata kama alikataliwa na ndugu jamaa na marafiki. Ndugu zangu katika Kristo, niwaalike pia kutambua hapo wanaposema ndugu, kaka, dada wa Yesu Kristo haimaanishi wa damu. Hawa ni ndugu jamaa wa Yesu Kristo, kama vile watoto wa baba mkubwa, wa baba mdogo, wa shangazi, wa nini. Hawa ni ndugu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ule upotoshaji wa kusema kwamba kwa sababu hii imesemwa katika Injili inamaanisha kwamba Bikira Maria alikuwa na watoto wengine ambao basi ndio kaka na dada zake Yesu Kristo. Hapana, hawa ni ndugu na jamaa wa Bwana wetu Yesu Kristo. Niwaalike basi katika Jumapili hii, kila mmoja katika mazingira yake, kwa vipaji alivyojaliwa, kwa upeo aliojaliwa, kwa uwezo alionao, basi ajaribu daima kutimiza mapenzi ya Mungu. Na mimi ningalisema kama anavyosema paroko wangu wa parokia ya Mango, mtumike, tumika kwa vipaji vyako, kwa uwezo wako, ili mahali ulipo paweze kuwa mahali pema pa kuishi, ili watu wanaozunguka waweze kuonja hiyo tunu ya upendo wa Mungu, waweze kuonja pia baraka hiyo ya Mungu katika maisha yako. Tusiwe na jazba, tusikasirike tunapokataliwa pale tulipo. Badala yake tuombe neema ya Mungu atuangazie twende wapi, ili tuweze basi kuwa wa manufaa kwa wale ambao wanatuhitaji. Mungu awabariki sana na watakie Jumapili njema, na tumsifu Yesu Kristo.